Naam, assalamu alaikum mtazamaji, karibu tena ndani ya The Swabah Show, ikiwa ni chungu cha stara Wednesday edition, ukiwa nami Rahma Swaleh. Na kama nilivyokugusia kabla tuende kwenye pumziko letu baada ya uchambuzi wa magazeti, tulikuwa tunaangalia swala zima hili la mihadarati shuleni. Kumbuka mtazamaji, ni katika lile swala ambalo ni janga hili la kitaifa, kutokana na kwamba baadhi ya wanafunzi na sasa hivi kutokana na ripoti iliyoweza kuzinduliwa tarehe 19 ya mwezi wa Juni iliweza kuonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi katika shule za msingi wanahusika na mihadarati ya hapa na pale. Mihadarati ambayo sasa hivi kwa wengi wakilisikia hili neno wanaliona halina uzito, lakini ni uzito kutokana na kwamba iwapo umri wa miaka 11 wanasemekana wanaelewa na hata wengine kutumia, ni jambo la kutia kiwewe na wasiwasi. Ndani ya studio tayari nipo nao wageni wangu, ikiwa nikianza na upande wangu wa kulia kando kabisa, Bwana Wangai Gachoka ambaye ni Reverend Wangai Gachoka kutoka NACADA ambaye ni senior counselor. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante.
Haya, nipo naye vile vile Riziki Kaluki dadangu huyu ambaye ni mwanasaikolojia, mshauri nasaha kutoka Hidaya Timeless Solution. Karibu sana kwa mara nyingine.
Shukran sana.
Hali zenu vipi?
Tushukuru.
Haya, ni jambo ambalo limeweza kuangaziwa kutokana na uzinduzi ule Bwana Gachoka, na kama tunavyoona hii ni nakala ambayo iliweza kuchapishwa na tukaweza kupewa wanahabari na waliohudhuria uzinduzi huo. Pengine kutuangazia tu kwa ujuu, ni ripoti iliyokusanywa na KIPPRA pamoja na NACADA, ushirikiano wa pamoja huu, ni yapi yaliweza kuangaziwa ndani ya buku hili?
Yeah. Na ya kwamba uelevu ama knowledge, ile hekima wako nayo kuhusu madawa ya kulevya, hiyo ni jambo lililoangaziwa kuonyesha wako kiwango gani wanaelewa madhara, wanaelewa ni dawa gani ziko za kulevya.
Naam.
Yale yaliweza kuangaziwa ni mambo ya, nitatumia majina mengine, nitatumia kimombo, the attitude, ya kwamba ni wangapi wana believe in drugs, wanaamini ya kwamba hii kitu naweza tumia.
The attitude.
Ikaonekana wanajua zaidi, na sio kujua peke yake, wanajua ni drug gani ziko na zile drugs zinafanyaje wakishatumia, wako na ufahamu na ile haya ambayo inawapea ile uzuri wanasikia ama ule uzito wanaosikia, na vile inawamanipulate kama mtu anataka kulala, kama mtu anataka kuwa hyper, kuwa active.
Wanaofahamu nazo.
Hiyo mambo yote ndio iliangaziwa. Pia kitu kingine ambayo iliangaziwa ni ya kwamba vile wanavyotumia na kule wanazitoa. Kwanza ikaonekana zinatoka, kuna kioski zile ziko karibu na shule, unaona hapo ndio wananunua zaidi. Kuna wale wafanyikazi wa shule, walimu na wafanyikazi wote wa jumla ambaye wanawaletea. Tena kuna zile bar na pubs ambaye ziko pia karibu na shule, na unajua kuna Alcoholic Act hii Mututho Law ambayo inasema hakuna bar ama pub inaweza kuwa karibu zaidi ya, inapaswa iwe more than that 300 meters away, but unakuta kuna zingine ziko karibu sana na shule, zimeshikana.
Zimeshikana kabisa kwenye ukuta.
Hata ukitoka mlango wa shule then kile kitu nakuta kwanza ni bar.
Zinapatikana.
So kuna hizo. Tena wakati ya holiday, wakati ya holiday wakitoka shule na kufika nyumbani wanaenda wakinunua hizo madawa za kulevya, ama wananunua pombe, ama wanapitia chemist. Chemist hii zinauza madawa.
Lakini chemist kama hizi kwa umri wao wanawapa tu namna hiyo, inakuwaje?
Siku ya leo ukiangalia wale wote wanauza dawa za kulevya ama hata wale wanauza chemist, kile wako na haja nayo ni wallet, ni pesa.
Naam. Ni pesa.
Hakuna ile maadili, what we call ethics kwa kimombo.
Yes.
Ethics ya pharmacologist ama pharmacist haiko leo, kwa sababu hata nikiangalia, kwa nini mtu akuuzie dawa hizi ambazo zinatumika kama Rohypnol inaitwa mchele ama hii ni pesa, sijali.
Haiko tena kweli. Ni pesa. Wewe fanya unachotaka.
Yes, fanya kile unachotaka. So wale watu wanauzia, hata sio hivyo tu. Kwa nini usie mtoto wa miaka 4 sigara ama umuuzie miraa ama mguka ama umuuzie pombe, na dawa inawekewa lip drugs ama club drugs, na anajua hii dawa inaenda kutumika kuua mtu ama mtu alale ili aibiwe ama anajisiwe, yani awe raped.
Ni kweli.
Kwa nini mtu auzie mtu dawa kama hiyo? Ni kuonyesha kile niko haja imekataa.
Na ni michango ambayo iko kwa njia nyingi, tutakuja kuzifahamu, lakini kwanza kabisa tuweze kupata video hapa, ikiwa ni Board of Directors ambaye ni Bwana Julius Kishiri, Chairman of NACADA, tuweze kuona uzinduzi ulivyofanyika na vile vile yale ambayo aliweza kunakiliwa nayo.
It's exciting, but also a very sad day because we are interacting with the reality that we are currently facing. This is a great milestone to the authority and the country at large in our effort to address the curbing drugs and substance abuse in Kenya. I would therefore like to confirm that the findings and recommendations of the primary and secondary school findings shall guide our programs and interventions. Our 2019-2022 strategic plan will have a special focus on programs and interventions targeting learning institutions. In addition, we envisage a partner or to partner with the Ministry of Education and key education sector players to undertake a national survey on the status of drugs and substance abuse in institutions of higher learning.
Hali ndiyo kama hiyo. Na kutokana na uzinduzi ama ripoti iliyoweza kuwekwa wazi, wanasema kuwa 16% ya wanafunzi wapo katika kuelewa madawa ya kulevya ni nini na vile vile kuyatumia. Na kutokana na ripoti hii na utafiti huu, Bwana Gachoka, ni kwamba wanasema walifanya katika watoto takriban 3,300 ambao walikuwa ni selected 177 random schools.
Yes.
Pengine ni kaunti ngapi ziliweza kutaja hapa? Ni 25 ama 5?
25. So kila kaunti hizo 25 kulitembelewa shule 5 ambaye waliweza kuwapea maswali ni tobacco. Tukisema tobacco, kumbuka tobacco iko na bidhaa kadhaa ambayo inatolewa kwake. Kuna shisha, kuna kubel na kuna hii Chaffis ambayo wanaweka chini ya ulimi
Tumbaku kind of.
na kujibu. Na maswali ilikuwa inaulizwa wanafunzi na walimu. Wao ndio waliopeana ile report. Lakini zaidi ilikuwa inaangaziwa wanafunzi. Na wanafunzi wao wenyewe ndio waliosema zile dawa wanatumia, na tukaona ile kitu inatumika to focus wale wanakaa kwa barabara, mtu ameweka sigara, na zaidi hawa watu ambaye they are physically challenged. Unakuta mtu amekaa pale na kiti yake na nini, kuna sigara pale, ako na sweets na hizo kubel ziko sasa ina kadhaa. Kuna kubel na kuna Chaffis. Chaffis na kubel ndio zinatumika zaidi kwa shule.
Na zinapatikana kwa urahisi.
Kwa kioski zinauzwa. Kioski mingi wanauza. Ukienda watu zaidi shule zinatumia hiyo Chaffis. Na unakumbuka Chaffis ni mchanganyiko wa tobacco na bangi.
What?
So ukiona mtu anatumia hiyo si sigara, si tobacco peke yake iko. Ni pamoja na bangi. Na tena ningetaka uelewe, tobacco iko na kemikali zaidi ya 5,000. So kile unaweka kwa mwili ni zaidi ya kemikali 5,000. Tena watu wanaamini ya kwamba cocaine na heroin ndio zile dawa baya zaidi. Wa UNDC na WHO, cocaine na heroin zinaua watu 800,000, lakini tobacco inaua watu 7 million point 6 annually. Pia tuliona hata watoto wanatumia wa miaka 4, miaka 5 na kuendelea na 8. Lakini kumbuka tobacco ni baya hata kuliko cocaine na kuliko heroin. Najua watu wengi wanaangazia ati hard drugs ndio baya. Kiangalia kulingana na utafiti, so tobacco ni baya, inaua watu wengi kuliko nini. Na ukiangalia tobacco ndiye number 2 killer of human being apart from high blood pressure na hizo magonjwa ambayo ni associated na high blood pressure. Na high blood pressure pia inakosiwa na tobacco.
Na wanasema pia maradhi ya macho na pia blindness.
Ama hiyo heart attack na heart failure. Tobacco ina cause cancer kutoka kichwa, nywele mpaka mguu. Hakuna kiungo cha mwili ambaye huwezi pata hii ugonjwa wa saratani. Hizo prescription drugs. Na hiyo ndio janga lingine ambayo litatupata hii taifa.
Kwa sababu hiyo dawa ndio zinauzwa zaidi. Na ukiona mtu ambaye anatumia muguka ama miraa hii wanasema kushoka ketepa. Mtu yote ambaye ana kansa zote waweza. So tobacco ndio ile kitu baya. Na ukiangalia hiyo 16% ya student ndio wanatumia tobacco. Number 2 ni dawa hizi za hospitali. Hizo wanaenda kununua kwa chemist ambaye anachonga miraa ama mugaka.
Wanaita kushonga kete.
Yes. Lazima atumie dawa ya prescription. Kwa sababu muguka ama miraa ni ile dawa tunaita stimulant. It stimulates you up. Inakupea nini, unajisikia uko hai, unaongea zaidi, unakuwa alert, unaamka unakuwa jovial. But sasa saa inafika unataka kwenda kulala. So ukitaka kulala lazima tena sasa utumie Valium ama Diazepam ama hii wanaita Ketel ili uweze kulala.
Wow.
So hawa ndio tunaita polyusers, nitumie kimombo hapo. Polyuser means unatumia zaidi ya dawa moja ya kulevya.
Polyusers.
So ili ulale lazima tena uende kwa chemist ununue dawa uchanganye pamoja na muguka ukikula. Na ndio kila wakati ende uangalie wakati anachonga hiyo ketepa lazima awe na chupa pale, either iko na soda ama iko na maji na ile dawa imewekwa ndani ya nini, ili akichonga hii anakunywa naoja.
Akunywe. Tutarudi Bwana Gachoka, najua ni taarifa ya kutamausha hii, lakini vile vile tunajiuliza swali mtazamaji, iwapo watoto hawa wataweza kugharamika, ni nani anayewapa pesa kuweza kugharamikia? Maanake najua madawa si bure kulewa na kuyatoa. Tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu.
We tell you the stories of our society.
Wengine atavaa mtandio kichwani, utafikiri ni kijihandkerchief.
Enzi za wakati wa kusema ati alisema akasisitiza akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena.
Kwa kuchimbua na kunakili matukio kwa undani
We want to create current awareness.
Ranging from adventure, human interest and inspirational stories.
ili kuweza kukuelimisha, kukuburudisha na kukubumbuisha.
Words have been said, but now it is time to lay the foundation that will impact the world.
Terrorism is terrorism, no matter who is behind the trigger.
Abu Najma with kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with kids. Abu Najma with kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith.
This is the street quiz. We are back. What's your name, bro?
Mustafa Wat.
So I'm looking for county number 023.
Nairobi.
Turkana.
Nandi.
I don't know.
Ihsan inamaanisha ni mazuri.
Right now I don't remember.
Hapana, Nairobi ni 047. Ukitaka kujua ni gani, tazama street quiz ndani ya Horizon TV. Bro, here is your t-shirt, inshallah. Horizon branded t-shirt from Horizon TV.
Horizon TV, the beaconforthenation.
Karibu tena mtazamaji ndani ya The Swabah Show, ikiwa ni chungu cha stara special edition hii ya Wednesday, ukiwa nami Rahma Swaleh nikiwa na Reverend Gachoka pamoja na Riziki Kaluki. Wote hawa ni wachanganuzi katika masala haya ya mihadarati kwa sababu wameweza kufanya utafiti wa hapa na pale. Riziki mbali na kuwa mwanasaikolojia, ikiwa tunaangalia hili swala mtazamaji, lao unaungana nasi kwa sasa, tunaangalia mihadarati shuleni, na hii ni ripoti kutokana na shule za msingi iliweza kukusanywa nao na NACADA pamoja na KIPPRA, na tumeona kwamba kutokana na uelezi wake Bwana Reverend Gachoka ni kwamba umri kati ya miaka 4 hadi 11 ndio wameweza kufanya utafiti kuonekana kwamba wamekuwa na uelewi wa hivi mihadarati yako namna gani, na pengine hata wengine kutumia. Tunapomwangalia mtoto wa miaka 4 Riziki, tunafaa tujiulize swali gani? Maanake tunaona kwa wengi ambao waliweza kuhadithia nyuma ni kwamba huenda mtoto yule ametumwa kununua sigara dukani na mzazi wake. Tuweza kusema mzazi hapa amepondoka kwa kiasi kikubwa ama ameanguka kwa kiasi kikubwa katika kumlewesha mtoto yule katika makuzi haya ya kutumia mihadarati.
Mimi siku zote huwa nasema ukimwangalia mtoto vile atakavyokuwa anaanza na kuwa kama sisi. Maanake mtoto ni kama sponge, anabeba tu akikaa akibeba. Kwa hivyo mtoto wa miaka 4 kama atatumia sigara, lazima pale nyumbani kuna mtu fulani ambaye amemuona akitumia ile sigara. La si kumwona yule mtu akitumia sigara, pengine ametumwa akainunua ile sigara, ama amekuwa akiona ni jambo la kawaida pale nyumbani, imekuwa normalized kwamba sigara haina shida. Sasa yule mtoto haoni kama ina matatizo yoyote, maanake pale nyumbani pengine inatumika bila matatizo yoyote, wala haijawahi kuitwa kama ni dawa ya kulevya. Kwake anajua tu ni sigara ni jambo la kawaida. Vile vile anavyokunywa chai ndio mwingine anavuta sigara. Sasa yeye atachukulia vile tunakunywa chai na sigara pia inavutwa nyumbani haina madhara. Naam.
Na pia katika uchunguzi uliofanya siku za nyuma ni kwamba pia wazazi, haswa ikiwa ni mwanamke mjamzito, lao atakuwa ni mwenye kutumia mihadarati katika ujauzito wake, athari ile inamwendea mpaka yule mtoto. Kuna ukweli katika hilo, Reverend?
Hiyo ni ukweli. Actually hata kile tunachosema prevention of drugs start before conception.
Yes.
It should start before conception. Sorry, like now unaangalia mlevi, ukitaka kuangalia mlevi huwa tunaangalia mpaka babu wake, kizazi nne mbele yake, Generation ya nne mbele yake, na ndio utakuta hapo ndio ulevi ulianza, inakuja ikiwa imepasiwa.
Generation.
Na ile mtoto anapozaliwa unakuta weight yake iko chini. Unakuta hata sasa naweza kuangalia nikwambie babako ama mama yako alikuwa anatumia pombe ama sigara, kwa sababu hii mdomo ya juu huwa imeingia ndani, hapa inakuwa tu ni kausi.
Okay.
Kiangalia mimi nawe hapa unaona kuna vari iko hapa katikati ya mapua yake inakuanga flat.
What?
Kiangalia pua yake ni dogo na hapa imevimba, yake inakuwa ni flat.
I never thought of that. Okay.
Nikikuangalia naona uko na nywele na ukiniangalia unaona kuna nywele za juu.
Nyusi,
Yule mtoto akizaliwa anazaliwa bila.
Bila.
Hii nini cheeks hapa juu yake pia inakuwa ni flat. The chin pia inakuwa iko na kavi, uso yake yote huwa imeharibiwa.
So kuna deformation of some sort.
Yes. Anapotumia akiwa mjamzito, hasai mtoto wa kawaida. Tena yule mtoto ako mara 10, yani risk iko high 10 times kuliko mtoto ambaye mama ama baba hakuwa anatumia. Na nikikubaliana na Riziki vile amesema, what the child sees, the child does.
So True.
Kile mtoto anachoona wakubwa wanachofanya, naye ndiko atafanya.
Mtoto hasikii kwa kuambiwa, husikia kwa kuona.
Ukimwambia hasikio, kile anaona ukitenda ndio anaotenda.
Ndo atafanya.
Na ndio ile hata watoto wanasema the monkey sees, the monkey do is the same.
Monkey do. So ina maana pia kutokana na huu utafiti.
Turudi kwa science sasa. Pure science. What the mother eats or drinks is the same thing the fetus in the womb is eating and drinking. And what you are breathing is what they are breathing. So kama
Bwana Gachoka, ni kwamba Kuna asilimia kubwa wale ambao mmeweza kufanya utafiti na mkajua kweli wako addicted to certain drugs, ni kwamba hajaanza akiwa shuleni, huenda ipo katika system yake tayari.
Alianza akiwa chochote, wacha ni sigara, yeye anafuta. Na they are what we call in psychology or science, there's what we call fat soluble, ambaye inapita brain na inapita brain barrier na inapita umbilical barrier na placenta barrier.
Passive.
Na hizo dawa zote za kulevya ama dawa zote inapita. Ile dawa haipiti kwa hiyo barrier na nini, it's only aspirin, which is water soluble, it's not fat soluble. But all the other drugs, either ni pharmaceutical ama ni za kulevya, zinapita hiyo barrier. Kitu ingine ya kushangaza ambaye wazazi wanapaswa kujua na sisi wote, the brain of human being starts developing at age 0, conception, to age 25.
Yes.
So if you use it before, or the mother is using, the brain of that child starts deformity.
Inakuwa underdeveloped.
Haidevelop vile inavyopaswa, inaanza kupungua, it starts shrinking. Na inapo shrink, your memory relapse starts at that time. Memory yako inapungua. So hata performance ya shule inakuwa chini.
Inakuwa chini.
Na ukiangalia hii utafiti, kitu moja iliyosema, wanaotumia ndio wanarudia shule zaidi. Kwa sababu gani? Kila mwalimu anaofundisha saa ile, huyu mtoto kama ako na addiction hasikizi vile mwalimu anaosema. Kile anachofikiria, nitaenda kupata dawa wapi? Nitaenda nitafuta saa ngapi? Mwalimu atamaliza saa ngapi? Nikafute ama nikakunywa ama nikatumie. So kweli huyo atapita?
Hawezi kupita.
Kuna kitu anaelewa. So
Nadhani kunayo video ambayo tutaweza kuicheza baadaye kidogo kuhusiana na ripoti hiyo hiyo unaozungumzia. Dr. Linda Musumba aliweza kulieleza hili kuhusiana na kwamba yapo haya ya kuanguka katika mitihani ya poor performance na vile vile repetition. Na Riziki, tukija katika hili swala kwa ujumla sasa, mihadarati katika shule zetu za misingi ambapo ni wanafunzi wetu hawa, kama si wako ni wajirani, kama si wajirani ni wa ndugu yako.
Naam.
Umuhimu wa pengine afya ya kiakili kwa mwanadamu yoyote, tukianzia watoto mpaka watu wakubwa, unafaa uwekwe kwa daraja gani?
Umuhimu wa afya ya kiakili ni jambo ambalo nafikiri sisi tumelegea sana humu nchini. Mental health haijapewa vile inavyopaa kuwa imepewa. Sasa utakuta kama ni yule mama pengine ako na stress nyumbani, ataona acha nivute sigara nipunguze ile stress yangu.
Mawazo.
Baba pengine ako na matatizo yake ya kikazi, ataona wacha ninywe pombe nipunguze yale mawazo. Sasa watu wengi wanafanya what we call self medication. Anapojisikia yeye kwamba akili yake imejaa, iko na mambo mengi, anaona pengine nikitafuna huu muguka nitajisaulisha kwa muda, alafu nikisahau nitaweza kuendelea na mambo mengine kesho. Ama kwa sasa sitaki kufikiria, nimefika mwisho, wacha nipumzike akili, natumia kitu. Sasa ikiwa hakuna njia ambazo wanaweza kwenda wakapata ushauri nasaha, mtu akajua mambo ya mental health. Sasa hata kwa shule utakuta kama ni zile counseling ambazo zitaendelea hazijakupewa ile nguvu inayopaswa kuwa pale. Maanake hata mwalimu ambaye anafunza mtoto anafaa kuona huyu mtoto ambaye namfunza huyu, nikienda pahali fulani nitasaidika, atatumia kila anajua ambacho ndio rahisi kwake.
Ni kweli.
Aidha itakuwa ni sigara ama itakuwa ni ile pombe. Sasa utakuta katika hospitali zetu si rahisi upate ya counseling center katika hospitali, hatujapeana nisikizi ama performance yake iko na matatizo. Kwa hivyo ile performance iko na matatizo, tumpatie mtoto kwa mshauri nasaha aweze kumshauri ile mtoto ajue kuna tatizo liko wapi, kama ni la kinyumbani, kama hata ni la drug litajulikana na mapema.
Ni kweli.
Lakini sasa yule mwalimu anasema tu mtoto ni hajielewi, haelewi, ni mtoto ambaye ni mjinga, atamwita mzazi, mtoto wako kila nini tutamfanya repeat. Sasa ata repeat mpaka lini? Hilo linalofanya yeye repeat limeangaziwa likajulikana ni kitu gani, kuna matatizo gani ya kinyumbani, kuna domestic violence, mtoto amekuwa assaulted pengine hata sexually, manake saa ingine wanakuwa na hizo shida za kiakili.
Ni shida gani kweli?
Kwa hivyo akiwa kuna jambo ambalo liko kwa akili yake, lazima atatafuta njia ya kupunguza yale mawazo, na njia rahisi itakuwa ni kutumia.
Mawazo na atakuwa lakini anavyozungumza Bi Riziki hapa ni kwamba lazima kuwe na ushauri nasaha. Wajua, kwa mzazi kufikiria ni hatua ndefu mpaka nikatafute washauri nasaha nje. Je, katika mipango mliopangilia humu ndani Mumeweka nafasi ya kusema produce.
Kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kusikia vizuri na kuweza kuendelea na maisha yake.
Na vile vile nilitaka kujua, Reverend Gachoka, mbali na kwamba hii ripoti imezinduliwa na yakaonekana ya kufanywa mpaka implementations zikaangaziwa vile vile ndani ya buku hili, kuwepo na washauri nasaha ambao hata walimu wapewe mafunzo hayo waweze kujua tabia zimebadilika kwa wanafunzi kadhaa.
Hilo ni jambo limekuwa likiendelea na asante sana Swale kwa hilo. Kwanza niseme hivi, NACADA yenyewe tuko na hii namba ambaye tumeweka free, toll free, ambaye ni 1192.
Yes.
Na ukipiga 1192, uwe ni mzazi, uwe wewe ni mwanafunzi, uwe wewe ni mraibu, utasaidiwa na utapewa ushauri bila malipo.
92, yes.
Na unapewa ushauri na professionals, psychologist professionals, na utapewa na addiction professionals, utasaidiwa. Na tunaangazia mambo haya yote Riziki ameeleza, hata wale wanataka kucommit suicide, wale ambaye ni mzazi ambaye unajua ukiona mtoto anatumia zaidi, mzazi anakuanga ndiye mgonjwa zaidi kuliko mtoto. So wote tunawasaidia na hakuna yule tunaacha nyuma. So ningewahimiza wapige 1182 wasaidiwe. Ya pili niongea hapo, amesema shida ile tuko nayo secondary schools na primary schools haina psychologist counselor. Unapea mwalimu awe ndiye atasaidia huyu mtoto. Wewe unanifundisha, unanichapa. In psychology we call it dual relationship. Huwezi kuwa mshauri wangu kama nikikwambia siri zangu na nikikufungulia moyo wangu utanichapa ama utakuwa unanijudge.
Kweli.
Sasa nahitaji mtu kama vile niende kwake Riziki ambaye hatuna relationship, si mwalimu wala si mkubwa wangu, yeye nitamfungulia moyo wangu wote kwa sababu atanisaidia.
Alafu pia authoritative figure ina intimidate somehow. You can't disclose something.
Yes. So tuwapaswa, na ndio tumerecommend kwa hii na ambaye tumekuwa tukirecommend kwa shule, kila shule iwe na mwana psychologist counselor ili asaidie wanafunzi na asaidie
Very. Na
Nadhani iwe ni sheria
walimu.
walimu pia.
itapitishwa, eh?
Then kila shule iwe na policy ambaye ni policy ambaye inaelekeza mambo ya kuhusu madawa ya kulevya, yaani policy of substance abuse or policy of drug abuse, na ili iwe kila shule iwe ni drug free zone, si kuandika tu kibao pale wakati unaingia na unakuta kule ndani kuna mwalimu ambaye
Kuna mwalimu.
Ni kweli, ama anaingia darasani mlevi.
anavuta sigara. Yes, hiyo ili hiyo mambo yote iwe ya kwamba ukiwa shule huwezi futa sigara wala huwezi tumia hiyo service wala huwezi ingia ukiwa na hangover ya pombe wala huwezi kuwa na pombe kwa mfuko wala sigara, ama mwalimu hawezi tuma mtoto aende akanunue. Na by the way, Tobacco Act 2007 inakataza kuuzia mtoto sigara ambaye ni under 18 ama hata uwe mtoto kuwa kwa kiosk ambaye inauza sigara. Na by the way, wakati tunafanya crackdown huwa tunawashika. Na pia twakataza kuuza sigara moja moja, but wakuta hii mambo yote ndio inatendeka na inatendeka pale nje ya mlango wa shule.
Lakini watoto ni wajanja, Reverend na Riziki, kwa sababu ukiangalia umekataza sigara moja moja, watachanga wanunue ile nzima.
Watanunua nzima
You know, they always find a way.
Hapana, zinauzwa moja moja, hata toka nje. Sasa hapa nje watu wanapiga viatu rangi hapa, nimekuta wako na sigara na imepangwa hapo na utauziwa moja.
Hawauzi.
Lakini unaona wale ambao wamepewa hiyo na kazi ya kufanya hiyo kukataza, public health officers na county government, they are not doing it kwa sababu waliona ni njia moja ya kupata revenue kuliko kuimplement sheria. Sheria tuko nazo za kutosha. Ile kitu kiko ni ya kwamba sasa hatushukulii maanani na hatufuati zile sheria ambazo zimewekwa. Sababu Tobacco Act 2007 ikifuatwa, hiyo mambo yote itakuwa imeisha. But sasa hatuifuati. Kiangalia sheria ya pombe kama ingefuatwa 2010 Alcoholic Act, shida ya pombe tungekuwa tumemaliza nchi. But sasa wale wanapaswa kuifuata hawaifanyi. Hiyo ndio shida moja tuko nayo. Tena county government inaruhusu ikijua ukweli ni watoto wetu na ni watoto wao watauziwa hiyo pombe na wana license, wanapeana license bar ambaye iko within 300 meters.
Naam, naam.
So nani amefail? Ya kwanza ni sisi wazazi na wale viongozi tuliochagua.
Ni kweli, ni kweli. Kabla tuende kwenye pumziko na vile vile tupate video hiyo ya Dr. Linda Musumba, Riziki, tukiangalia haya yaliyoelezwa na Reverend Gachoka, pengine kuangalia mtazamo wa jinsi familia inavyofaa kuwa, labda mzazi anafaa Achukue hatua gani? Kwa sababu wengine hufanya pasi na wazazi wao kutambua. Kuna dalili zozote kutokana na kwamba ulipitia utafiti huu unaweza kufanya pia kuyajua haya yanayofanyika ndani ya majumba? Kuna dalili gani ambazo mzaa anafaa ama mzazi anafaa azitambue?
Okay, mi siku zote husema usiwe na ile kwamba mtoto ako na complete privacy na ni mtoto wa shule.
Naam. Okay. Aha.
Lazima saa ingine mzazi ukaingia chumbani cha mtoto ukakipekua. Ingia tu ghafla, ingia pekua zile vitu vyake, angalia mfuko wake, angalia sanduku lake, uangalie kuna nini. Manake ile ku assume everything is fine ndio unakuja kupata shock.
Na kupekua huku unapekua ukiwa na yeye ama unafanya siri?
Unaweza pekua saa ile hayuko, wewe unaingia tu pale unachokora haraka haraka, unaangalia kile chumba, unahakikisha umeangalia kila mahala.
Okay.
Saa zote lazima mwalimu, mzazi uwe kama polisi ndani ya nyumba yako. Lazima ujue kile kinaendelea ndani ya ile nyumba, especially mtoto ambaye yuko primary. Pili, mtoto kama yule lazima utaona akianza kubadili tabia. Saa ingine wakianza uraibu, mapeni yataanza kupotea potea ndani ya nyumba. Lakini sana mapeni yakipotea utasema ni mfanyikazi ameiba. Mtu hamdhani yule mwanae, ataanza kusema ule mfanyikazi siku hizi yuachukua pesa zangu siku hizi zinapotea. Ama mtoto ambaye ulikuwa unampa pesa fulani zinamtoshelea, kama ni break ama ukimnunulia anaanza kusema nataka kitu fulani, ama penseli imepotea, kila wakati penseli imepotea. Lazima uwe uko chonjo, hii penseli imepotea, tunanunua kila siku, ni vipi? Ni mapeni tunapeana au ni vipi? Kisha tabia imebadilika. Kumbuka akitumia uraibu atakuwa either very excited ama atataka ile ya kulala. Amekuwa unamwona ako na raha ile ya zaidi, si yule mweti kawaida yake. Na saa ingine pengine saa ya kulala analala zaidi, saa ya kuamka unamwona amekuwa mzito, si yule ambaye ulikuwa unamjua. Ama umeona tabia zake zimebadilika na marafiki ambao nimewalete pengine ni wa marafiki wapya ambao hujawazoea.
Hao marafiki. Okay.
Na hii mambo ya uraibu hata katika hii report umeona kwamba kuna lot of peer pressure, kwamba hata saa ingine nyumbani tutaweka mikakati, lakini sasa pale nje kuna na pressure ambayo atawekwa. Na sana sana ataambiwa pengine lazima kila mtu atesti hii kama unataka kuwa katika group yetu.
Ni kweli.
Na ukumbuke watoto katika ile hali they really like having a sense of belonging.
Yes.
I belong to this group, I'm with this group. Sasa katika ile kubelong atataka kujaribu aonyeshe mimi na nyinyi tuko pamoja.
Haswa girls. Sawa.
Kwa hivyo lazima mzazi awe very alert, especially any change of behavior lazima mzazi ajue.
Na
Na ningekuwa vizuri mzazi na mwalimu wawe very close.
yes.
Manake mzazi akiona change of behavior anaenda na report kwa mwalimu.
Ana report.
Naona mtoto wangu amebadilika. Wewe umemuona akibadilika. Mzazi naye akishamwambia mwalimu, mwalimu naye a observe. Sasa mimi na observe na yeye ana observe.
Ana observe.
When the two of us are very keen, tutajua what is going on. Lakini sasa utakuta mzazi akiitwa na mwalimu anakuwa defensive. Huyu mwalimu hampendi mtoto wangu, kwa nini aniita kuniambia mtoto wangu ana matatizo?
Okay.
Usiende ukiwa na defense. Ukiitwa na mwalimu nenda ukasikize. Kisha kama ni mwalimu akielezwa na mzazi kwamba mtoto wangu naona amebadilika, asione mtoto amepata tabia kwa shule, pia akuwe na defense. Sengine we are each defending our side. Tuache kudefend, tukue very open. Kisha vile alivyoeleza, tuache kutumia walimu kama watu wa kufanya ushauri katika mashule. It is very unethical. Huwezi kuwa na dual relationship wewe kama unafanya counseling. You cannot be the teacher and you're the one counseling. It has failed. Kwa hivyo sasa lazima turudi tuseme katika kila shule vile amesema, tusisitize, na kila wazazi pia wasisitize. Hii shule iko na mwanasaikolojia katika hii shule. Manake kama hamna, mwalimu ndio atafanya, na mtoto haizi akamfungulia mwalimu vile inavyopaswa. Kwa hivyo hatuwasaidii wale watoto.
Tutarudi Riziki na Reverend Gachoka tupate pumziko letu la pili. Kwako wewe mtazamaji, na kusihi ubaki nasi. Kumbuka, lau una lolote la kuongezea katika mada ama mazungumzo tulionao tunaojadili katika swala hili zima la mihadarati shuleni, unaweza kutupigia simu moja kwa moja, nambari ziko kwenye skrini yako, pamoja na ujumbe mfupi. Tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu.
Drug use and substance abuse are associated with poor attainment in education, repetition, dropout, and ultimately low educational advancement. These are all factors that were shown in the report. Further, drug use and substance abuse exposes the users to high levels of poverty, health and social risks such as HIV, AIDS, and crime, while depriving them from opportunities and mechanisms to participate in the country's development processes. As a result, they become an obstacle to the achievement of development goals in Kenya. The government has demonstrated its commitment to addressing the challenges of drugs and substance abuse through establishing NACADA. It has also put in place several policy measures to curtail drug use And substance abuse in schools. For example, the Ministry of Education and the Kenya Institute of Curriculum Development has integrated drug use and substance abuse education components into the existing school curriculum.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Walk with us as we tell you the stories of our society.
Wengine atavaa mtandio kichwani, utafikiri ni kijihandkerchief.
Enzi za wakati wa kusema ati alisema akasisitiza akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena.
Kwa kuchimbua na kunakili matukio kwa undani
We want to create current awareness.
Ranging from adventure, human interest and inspirational stories.
ili kuweza kukuelimisha, kukuburudisha na kukuburudisha.
Words have been said, but now it is time to lay the foundation that will impact the world.
Terrorism is terrorism, no matter who is behind the trigger.
Horizon TV, Kurunzi ya Taifa.
Karibu mtazamaji, ikiwa ni awamu yetu ya tatu ndani ya Chungu cha Stara Wednesday edition ndani ya The Swabah Show, ukiwa nami Rahma Swaleh. Ni taarifa za kutamausha, ikiwa umri ndio kama huo, miaka 4 na miaka 11, hapo watoto wetu katika shule za misingi wameweza kufahamika ni watumizi na vile vile wana ufahamu mkubwa wa mihadarati mbalimbali kupitia ripoti hiyo iliyokusanywa na NACADA pamoja na KIPPRA. Na kabla tuingie katika mazungumzo yetu katika kitengo hichi cha tatu, tutapata tena sauti yake Dr. Elda Onsum ambaye yeye ni katika wale official kutoka KIPPRA, aweze kutueleza, pengine tupate tu maelezo yake kutokana na ripoti siku iliyozinduliwa.
The average in terms of the median age of various drugs that were being used was 11 years. What was of interest was the fact that children indicated at around 4 years there was some test of one drug also, which indicates that if we have to look at interventions, then we must start much, much early. And this relates to the findings we find later on how they were assessing these drugs. The findings indicate that primary school pupils are very knowledgeable on the different drugs and substances of abuse. Tobacco, alcohol, bhang were the most widely known drugs. 8 out of every 10 learners were aware that tobacco is a drug. 8 out of every 10 pupils were also aware that alcohol is a drug. And 7 out of 10 were also aware that cannabis were substances of abuse.
So from that report we can tell our children are aware of the drug menace in our country. Na sijui sasa tunafaa tuchukue harakati gani, kwa sababu licha ya kwamba wanafahamu zipo, lakini watu wengi hujiuliza maswali, mimi mmojawapo, kwa nini utainukia katika mtaa unaona watu wanavyosumbuka na mihadarati, kutokwa na nyute, wakawa hawafai, they are not productive. Then after some months ama years, a certain kid from the same neighborhood, seeing the outcome of these drug addicts, end up doing the same. So shida hapa iko wapi? Pengine nikianza nawe Riziki, kwa nini inapokuwa hili janga lipo na still kunatokea mtoto mwingine aliona maafa yanayotokana na utumizi wa mihadarati akarudi kutumia na yeye?
Manake tumeinormalize, tumechukua kama ni jambo la kawaida. Halichukuliwi kwamba hili ni jambo kubwa tena. Ile kwamba fulani alikuwa mzima sasa ameharibika, mambo yake yamekuwa hivyo. Inazungumziwa ni kama jambo la kawaida kabisa. Sasa watoto mambo ambayo tumeyanormalize pia wanaona ni normal, kwamba hili ni jambo la kawaida, si jambo la likubwa, halipatiwi ile uzito linafaa. Manake pengine watu wakizungumzia mambo ya mihadarati haipewi ule uzito. Sasa mtoto haoni kama ina uzito. Kisha vile Reverend alisema, wenyewe tuache kuvuta sigara ndani ya nyumba zetu, tuzuie mtu kuvuta sigara ndani ya nyumba zetu, tuzuie mtu yoyote kumtuma mtoto wako sigara ama hata kuweka ashtray ndani ya nyumba. Manake ile ndani ya nyumba yako tunasema smoke free zone tunaziweka kule nje, lakini ndani ya nyumba sigara ndio inakuwa rahisi kupata. Na mimi husema siku zote njia ya kwanza mihadarati inaanza na ile ile sigara. Manake sigara ndio ya wepesi kuipata. Utaanza na kutumia cocaine kama hujaanza na kuvuta sigara. Kwa hivyo tuanze na kukataza sigara ndani ya manyumbani mwetu. Sisi sasa ule mtoto anajua you don't smoke in school but you can smoke in the house.
Yeah, it should.
So ameanzia wapi?
Yes.
Pale nyumbani. Sasa mimi naona tusisitize sana manyumbani mwetu yawe ni manyumba ambayo hatutakubali. Mtu asije akakaa pale kwako na akakuja na mguka wake na kipakiti chake akakaa akatafuna ndani ya nyumba yako.
Na ukawa okay with it.
Na wewe ukawa uko okay na uko na watoto wako pale. Wanamuona, wanaona vile anavyofurahika, anakaa ako na raha, pia wanataka kuwa kama yeye. Kwa hivyo lazima nyumba zetu tuseme, hapa ndani ya nyumba yangu sikubali uje utafune miraa yako ndani ya nyumba yangu, wala hutovuta sigara yako, wala hutokunywa pombe ndani ya nyumba yangu. Lakini mtoto ambaye anakulia katika sehemu ambazo anaiona hii kitu kila wakati, inakuwa kwake ni normal.
Ni normal kweli.
Ukiangalia kama recreation areas zetu siku hizi, utakuta kuna bar, baba na mama watakaa pengine watajivinjari, alafu watoto wanawekewa swimming pool na slides. Sasa what are we telling our children? Kwamba it is okay to use this on a weekend. This is how we relax after a hard week, and then the children can play. Sasa yeye amekuwa ukinywa ile pombe, akikimbia akija akisema daddy, unampa kasipa, anarudi anacheza. Kesho akiwa mlevi utamlaumu nani?
Ndio hapo wengine
Haya, akiwa pale anaona watu wamelewa, wamefurahi, kuna raha, tumekula, tumejienjoy.
anajua it's associated with happiness.
So it is a normal nice thing. Kwa hivyo yeye he's just leading a normal life.
Yes.
So it has to start with me and you.
So charity begins at home.
Kama wewe ni mzazi, lazima tujiulize, do I want to expose mtoto wangu katika haya mambo?
Kwa mambo haya, ehe.
Na ukimwonyesha mtoto kwamba haya mambo si mazuri from the cigarette, pia yeye atajua kwamba sitaki kufika kule juu kwa ile mihadarati mizito zaidi.
Asante Riziki. Nikija kwako Reverend Gachoka, nadhani ulikuwa kuna baadhi ya dalili unasema kidogo pia ungetaka kuzigusia, alafu tueleze pia umuhimu wa self esteem.
Naam.
Tuweza kwenda kote huku, lakini kama mtu hajithamini, nadhani itakuwa kazi ya bure. Karibu na.
Asante. Nimalizie hapo Sadiki amenini.
Yeah.
Hizi madawa kwa nini tumeona 8 out of 10 wanajua ni drugs, lakini bado wanatumia?
Yes.
Sababu moja mahali ambaye tumekosea, they are the legal drugs. Ukiangalia zile dawa zote tumesema hapa zinatumika zaidi ni the legal drugs, miraa, pombe na sigara.
Na sigara.
Na hizo ndio serikali imeruhusu zinaweza tumika, na ndio zinatumika manyumbani, sokoni, mahali popote. So hizo ndio wana access, they access ama availability, they are accessible and they are available. Hiyo ndio sababu moja. Hata kama wanajua na wameona mtu kweli ameharibika na nini, but I can get it anywhere. At the house, in the school, kwa trip, kwa nini, kila mahali.
Yes.
Then ile raha ambayo inakuja nayo. Sasa tukirudi pale kwa signs and symptoms, kitu moja nilikuwa nataka kusema, mzazi na mwalimu anapaswa kujiuliza swali moja. Ikiwa mtoto wangu alikuwa A student this last term, kwa nini hii term amekuwa ni B student? Na hukushukua, hamukuangalia, hamukukutana mwalimu na mzazi muulizane nini inatendeka kwa mtoto wangu na nini inafanyika. Kitu cha pili ambayo unapaswa kuangalia, ambaye aligusia upande moja but inaenda both sides. Alisema yule mtoto anakuwa mwenye furaha zaidi, but ukiona moods, tunaita mood swing. Wakati mmoja ako juu sana, amefurahi sana, wakati yule hajatumia anarudi chini, anakuwa depressed.
So we can even suggest somebody is bipolar, some sort, eh?
Yes, exactly.
Eh?
Inakaa kama bipolar. Juu chini, anakaa akibadilika. Kitu kingine ni kukula. Yule mtoto ambaye anatumia bangi, na ndio hawa wanachoma mashule kwa sababu hawashibi. Sababu ukitumia bangi, bangi ni appetizer, inakufanya ukule zaidi, unakula kama nguruwe.
God.
Haushibi nyumbani na haushibi ukiwa shule, inabidi ukule zaidi. Na yule anatumia muguka ama miraa hakuli, hana appetite, hataki chakula kabisa.
So hiyo ni mambo mbili unaweza kuwa unaangalia vile anakula, vile anavyo perform. Kitu kingine ambayo unaangalia ni usingizi. Aligusia usingizi, but pia kuna usingizi iko mara mbili. Ukitumia bangi walala sana, ama wakati mwingine haulali. Ukitumia muguka na miraa haulali. So unaona kuna ile inakupeleka juu na kuna inakupeleka chini. Unakuta saa yote mtoto wako hana ile utulivu ama hakuna vile anavyoenda. Then
Lakini yaweza kuleta wasiwasi kwa wazazi wengi wanaotusikiza na kutizama, kwa sababu kuna ile age ya adolescence ambao watoto wengi appetite yao sasa, hapo utaweza vipi kutambua?
wanakula inaenda juu. Ndio nimesema kukula kwake si kwa kawaida, inaenda juu zaidi, hashibi.
Si kwa kawaida zaidi, mpaka mnaficha chakula
Ile chakula ya familia yote akula peke yake.
anaweza maliza. Oh my.
Sasa unaona ile ya adolescence ni chakula tu inaongezeka, si kukula, anaweza kula chakula ya familia mzima, lakini huyu ni mtu ambaye anakula chakula ya familia yote peke yake. Sasa hiyo imezidi.
Haya,
Kitu ingine nimalizie na hii macho pia, unakuta yule mtoto especially wale wana smoke bangi na wanatumia nini, hii mdomo inakauka na ina crack, na unakuta mara mingi anakaa a creak.
Wala si baridi ya Nairobi.
Hapana, hii si baridi, ni ile uchungu kwa crack, na hata mwalimu atanote akiwa darasa wakati lesson imeenda zaidi 1 hour ama nini, muda hajaenda break, ana keep akicreak, then anakaa kinini na mguu anatap chini, anagonga gonga chini, so tabia inabadilika, then anakuwa mtu ya kuongea sana na kukasirika haraka.
Okay.
So hiyo ni mambo ambaye hata uhitaji psychology, ni vitu inaonekana.
Lazima watu wawe wachunguzi, walimu na mzazi.
Yes, wewe unamwangalia.
Yes.
Yes.
Haya, katika preventive measures that were implemented according to this report, wanasema barring construction such as kiosk nje ya shule, na vile vile life skills, na vile vile expelling the student who is caught up with drugs.
Yes.
Ni wangapi katika wazazi watakubali makosa watoto wao wanaofanya? Maanake hili swala la kufukuzwa shule kutokana na, lakini je, ni pengine tusema ni dawa hii ama itakuwa unapomtoa ndo unampa nafasi kuanzisha biashara huko nje? Inasaidia kuexpel?
Sasa akiwa expelled, atakuwa expelled aende wapi?
Mm.
Bado anarudi mtaani, kisha haendi shule.
Yes. Mhm.
Sasa what is he more likely to do?
Mhm.
To get more deeper and deeper into this substance.
Mm.
Then tukimweka kwa shule tunaogopa bado ata. So I think lazima kuwe na mechanism when we are expelling, tutamsaidia huyu mtoto either kupata rehabilitation na whatever, lakini tukisema tu wewe tumekuexpel, tunamrudisha mtaani na yeye ndio atakuwa the next drug dealer.
Mhm. Mm. Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Manake atakuwa ako na all the time ya kujua vile nitaipata na vile nitaifanya na vile nitaiuza.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo I think your expulsion ikiwe ni
Shule kwa sababu ya matumizi ya mihadarati ama hata kufuta mtu kazi, kwa sababu twasema hii ni ugonjwa.
Ya mihadarati, ehe. Cha msingi ni nini hapa? Okay.
Ya kwanza, hakuna mtu aliyechagua kuwa mraibu.
Mhm.
Wote mtu alikuwa anataka kwenda pale apate raha.
expulsion with a mechanism ya kujua mtoto tunamfukuza, lakini mzazi ama sheria imesema huyu mtoto lazima aende through certain procedures, asiachwe
Mm.
By the way, Swale, nichangie hapo.
tu.
Mm.
NACADA twapinga mtoto kufukuzwa jeke akawe mlevi ama akawe addict wa sigara ama wa bangi.
Mm.
Ni ugonjwa kama ule ugonjwa mwingine wa TB, homa ama ugonjwa mwingine.
Mm. Mhm.
Hakuna mtu aliyechagua kugonjeka.
Okay.
So anapaswa kuonekana ni mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa, wampeleka jela, wamfukuza nyumbani. Wamfukuza msikitini, wampeleka hospitali.
Mm.
Na ndio kuna rehab, na ndio NACADA imeweka 1182, na ndio nilisema waraibu wote na wazazi wote wapige hii namba 1182, tuwape ushauri, tuwasaidie.
Asaidie. Hizo rehab. Mhm.
Na hata saa hii tukimaliza hapa, mzazi wote ama mtu yote ambaye ananisikiza, iwe kuna swali ako nayo na hatujalijibu saa hii, tafadhali piga 1182 tukupe ushauri, tukupe information zaidi ya hii, hata zaidi ya vile tunavyozungumza hapa.
Mhm. Apige 11. Sasa swali langu linakuja hapa, kweli kunavyo hivi vituo vya kunasua tabia ambapo ni rehabilitation centers na NACADA mmejitolea, sasa ni vya bure ama watu wanafaa walipe?
Yes,
Kwa sababu pia wengine wamelia, tunataka watoto wetu wapate usaidizi, lakini gharama ya matibabu katika vituo hivi vya rehabilitation center ni kubwa.
iko juu.
Bwana Gachoka, ni ukweli huo?
Yes, ni ukweli. The cheapest rehab, na nitasema hapa saa hii, rehab yote ambayo inalipisha 30,000, that's a quack rehab.
Mm.
Inapaswa kuwa 45 na kwenda juu. Huyo ndio utakuta kuna mtu kama Riziki ambaye ametrainiwa na ambaye amekuwa accredited.
Mm-hmm. 45 for how long?
For one month.
For one month.
Na inaenda 3 months. Card itakusaidia. Na kama NACADA tunajaribu kujaribu hawa ma insurance waingie wachukue hii ni ugonjwa ili na iwe covered, ili reduce ile malipo.
Iwe covered, Charges.
But treatment is very expensive.
It's very.
That's the truth. Babu ni very expensive.
Yes.
But kuna rehab za serikali kama Mathare, Kenyatta, Coast General Hospital, Kalila Nyeri, ambaye zinatumia hata NHIF card. So hakikisha mtoto wako ama wale watu wanahusika wako na NHIF. They should, anybody ambaye anataka mahali ya kupeleka mtoto wake aingie katika mtandao wetu NACADA website. Rehab zote ziko pale zile ambaye tumeaccredit.
Ataweza saidika.
Rehab ambaye iko pale, tafadhali nakusihi usipeleke mtoto wako huko, kwa sababu mingi pia nao wako pale ambaye ni wafanyibiashara, wanatafuta pesa na mtoto wako atibiwi.
Kweli. Hawajali maslahi. Ni kweli.
Yes.
Mazungumzo ni mengi, marefu, mazito, yanataka kuangaziwa hata kwa siku nzima, lakini muda wetu haunasi. Asante sana Reverend Gachoka, asante sana Riziki Kaluki kwa kuitikia mwito na kuweza kufika kuweza kuchanganua na kuweka wazi swala hili la mihadarati katika shule. Kwako wewe mtazamaji, asante sana kuniazima wakati wako kuanzia hapo saa 2:30 asubuhi. Jumatano ijayo pia ni siku, lakini kumbuka na kuambia tu Jumamosi na Jumapili tukutane tena hapa mwendo wa usiku saa 2 usiku nikiwa naye Sheikh Juma Amir katika Dira ya Mwanamke. Naitwa Rahma Swaleh, maasalam na uwe na siku njema.
Horizon TV, the beacon for the nation.